Bora kwa sababu sijawahi kuwa top scorer wa CAF, na kwa hiyo ni msimu bora kwangu, na leo nimeweza tena kuvunja rekodi yangu ya magoli ya msimu uliopita. Leo nimefikisha magoli 17, kwa hiyo ni msimu bora kwangu. Ushindani ulikuwa mgumu sana tangu mwanzo wa ligi kwa sababu yani nimeshindana na watu wengi sana. Nimeshindana na watu wengi sana na kila mshambuliaji alikuwa anajitahidi kusaidia timu yake kupata ushindi, na kila mshambuliaji alikuwa anajitahidi nafasi ambayo anapata anafunga. Sasa tukafika stage ya kwamba watu wamebaki magoli 10, 9, sasa mimi nilikuwa 16. Sasa na sisi tulikuwa busy sana na kimataifa, yani kulikuwa mechi zingine za ligi, wananiambia nipumzike kwa sababu ninatakiwa kuwa mechi inakuja ya kimataifa, unatakiwa kucheza kusaidia timu. Kwa hiyo tulikuwa na balance, lazima usaidie timu yako. Sasa utafanyaje? Njoo ilikuwa upambanaji ulikuwa mgumu na SAIDO katokea mwishoni. Siri ni discipline, na unajua kuwa kwenye perform nzuri msimu miwili mfululizo sio rahisi. Unajua watu wanachukulia kawaida, sio kawaida. Ni sio rahisi. Kuna vitu ambavyo unawezi kufanya na vitu vingine hauwezi kufanya. Yaani unajitahidi sana, unajituma ufanye mazoezi ya timu, ufanye mazoezi ya kipekee. Yaani vitu vingi sana vinakufanya ukuwe kwenye form nzuri. Na kwa hiyo mimi discipline ya kwangu, na kuna watu ambao wamenisaidia, timu wamenisaidia sana, wachezaji wenzangu tulikuwa nawasiliana nao vizuri. Na leo mmeona tena mechi ya mwisho, kila mtu alikuwa anataka nipe mpira, kila mtu alikuwa anataka nifunge. Yaani ni mafanikio ya timu nzima kwa sababu walikuwa wananisupport, wananipa confidence na mimi nilikuwa nawasaidia. Ni nafasi ambayo nilikuwa napata, nilikuwa nazitumia vizuri. Furahi sehemu ambayo atakuwa na sisi wachezaji tunafurahi leo, tuna enjoy. Na ni kuhusu kuondoka au kubaki, tutaongelea ile mambo baadaye. Kwa sasa hivi leo ni siku ya furaha.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.